Nikutie moyo mtu wa Mungu, ng'ang'ana na Mungu wako, hata kama wako unaowategemea, hata kama atanena kwa lugha, lakini ng'ang'ana na Mungu wako. Na unapong'ang'ana na Mungu wako, yani jenga uhusiano wako mzuri na Mungu wako. Watu wapo, watutie moyo, watutie nguvu, lakini ng'ang'ana na Mungu wako. Ninatambua ziko nyakati tunachoka, ziko nyakati tunakata tamaa, lakini tunamuona Yesu mahali tuliposoma, alipochoka na anapoyatafuta mapenzi ya Mungu. Nimebarikiwa kuona kwamba malaika kutoka mbinguni wakamtia nguvu. Ninabarikiwa ninaposoma ile Warumi 8:26 kwamba hata kuomba hatujui, lakini Roho Mtakatifu ndiye awezaye kuomba kusikotamkika. Anaugua akiomba kwa mzigo, kuomba hatujui. Katika habari tulizosoma katika masomo haya, nimekutana na habari ambayo huyu mwenzetu anapokuwa na wakati wa hasira anatamani kuchukua ili panga ili amkate sikio huyu aliyemuuzi. Nikuombe kanisa la Mungu, nikuombe taifa la Mungu, ukiwa na hasira usifanye maamuzi. Maana ukiwa na hasira, maamuzi ambayo waweza kufanya mara zote ni maamuzi mabaya. Maana hasira hukaa kifuani kwa wapumbavu, na hasira haitendi haki mbele za Mungu. Petro amekuwa na hasira na maamuzi ambayo anayatoa yamekuwa maamuzi ya hasira. Ukiwa na hasira, naipenda Biblia, unaposoma Kolosai ule mlango wa 3 mstari wa 15 imeandikwa, amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Maamuzi ukiwa na amani nayo yanakuwa ni maamuzi ya baraka. Maamuzi ya Petro hayakuwa maamuzi mazuri. Na huyu Petro ndiye ambaye ushahidi na wewe. Unaposoma ile Mathayo 16, 16, 18, lakini ukipenda ukianzia 13 ukafika mpaka pale 20, lakini nayoizungumza saa hizi ni 16, 16 hadi 18. Huyu ni Petro ambapo mwana wa Adam anauliza watu mnena mwana wa Adam kwa ni nani? Ametoa jibu ya kwamba wewe ni Kristo. Lakini huyu ni Petro na ambaye amepewa kwa ajili ya ukiri huu, anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, maana amekiri vilivyo. Na huyu ni Petro ambaye huko wakati Yesu alipotembea juu ya maji na alipomuona akasema, ukiwa ni wewe niruhusu nije, na akasema njoo. Ndiye Petro ambapo alipoanza kuzama, alipoona mawimbi anazama, akasema Yesu niokoe. Lakini alithubutu kwamba anatamani naye kupita juu ya maji. Lakini leo katika ibada hii Petro anasema Yesu simjui, hata habari zake sizijui. Watumishi wa Mungu, ibada hii ya ushirika mtakatifu, ibada hii ambapo tunakumbuka Yesu alikuwa anaagana na wanafunzi wake akiwahusia, na tumesoma akisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kitendo hichi ambacho na sasa tunakumbuka, pamoja na kwamba yeye walikataliwa, na kwa kuwa aliyajua anayoyafanya wala hakuwatakia mabaya, maana aliyajua. Mungu atujalie neema katika maisha haya ya ufuasi, tunapopita na tunayopita nayo, hata anapovunja moyo, yanapotufanya tukatishwe tamaa, ebu tung'ang'ane na Mungu wetu aweze kututia nguvu katika neema yake yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ndiye mkate wetu wa uzima. Na ungesoma ile Injili ya Yohana, anajitambulisha kwamba yeye ndiye mkate wa uzima, yeye ndiye maji ya uzima. Tunaposhiriki ibada hii, huyu Yesu ambaye leo Alhamisi njema, Alhamisi kuu, Alhamisi takatifu, ambapo tunakumbuka kwamba alishiriki meza hii kabla hajashiriki ile meza takatifu ya mbinguni. Anawahusia wanafunzi wake akisema, Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Haya ambayo tunayafanya sasa, tunafanya kwa maana ya kwamba Yesu alitufia. Katika maisha kila mtu ana kitu ambacho anakumbuka katika maisha yake. Kingine mwingine anakumbuka ni cha huzuni, mwingine anakumbuka ni cha furaha. Lakini kila mtu ana jambo ambalo anakumbuka katika maisha, kila mtu. Na mwingine akikumbuka namna hii. Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja alipokuwa amekutana na daktari aliyekuwa anamuguza mama yake. Alipomuona yule daktari akaanza kulia. Aliona jitihada za daktari ambavyo aliendelea kujitahidi kwa jitihada zake zote, lakini bado haikuwezekana. Kwa anapokutana tuna daktari, anakumbuka moyo wake vile ambavyo daktari alifanya kwa kila dhamira, lakini wakati huo huo akamkumbuka mama yake ambaye akafariki, pamoja na jitihada ambazo watu wa Mungu wamejibidisha. Na ziko nyakati unashangaa jopo la wataalamu wamekaa hapo wanajadiliana, na mida mingine umeandikiwa na dawa za kwenda kununua na umenunua dawa zipo pale, lakini unashangaa sema Mungu akutie nguvu, hatunaye tena ndugu yako. Unakumbuka huyu ndugu yako, unakumbuka na gharama za pesa ambazo umeinunulia ile dawa. Kila mtu anachokumbuka. Yesu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Watumishi wa Mungu, tunaposhiriki ibada hii tunakumbuka kwamba Yesu alikufa na Yesu atarudi, na Yesu ambaye tunakumbuka alikufa. Ninabarikiwa naposoma ule waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa kwanza, ule mlango wa kwanza mstari wa 18, imeandikwa, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tunapokumbuka ibada hii, tunakumbuka kwamba Yesu ameangikwa msalabani kwa ajili yetu. Ninabarikiwa watumishi wa Mungu wanapofafanua wakisema, iko damu iliyotoka kichwani kwa Yesu. Damu ya Yesu iliyotoka kichwani mwake ni damu yenye nguvu ya kuleta ufahamu. Unapopokea kikombe hiki, pokea ufahamu mpya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Maana damu yake iliyomwagika kichwani ina ufahamu mpya, na ufahamu huu mpya. Na kama wako watu ambao hatakiwa na mwenzi wake ni usiku wa manane, anapokea hata simu ambayo sio, anamwambia mwenzi wake ninaondoka, manake hana ule ufahamu wa kiungu. Lakini akiwa na ufahamu wa kiungu hawezi akafanya mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo tunachohitaji ni ile nguvu ya damu ya Pasaka, ambayo hii damu ya Pasaka iletayo ufahamu haiwezi ikawaingia vijana wetu, ambaye anajifikiri ni sifa, hata anaandika kwenye notebook kwamba tarehe fulani nimefanya hivi, tarehe fulani nimefanya hivi. Maana yake hana neema ya ufahamu ambao haya mambo machafu ya kuyarekodi hata kwenye notebook. Tunahitaji nguvu ya damu ya Pasaka inayoleta ufahamu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ambayo ilimwagika ubavuni ni damu yenye uzao. Pokea uzao wa kila ukifanyacho kikawe na uzaliano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana damu yake inaleta uzao. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika miguuni na mikononi iko nguvu ya umiliki. Mungu akupe stahiki yako ya umiliki, stahiki ya kwako, kama iko stahiki ya kwako ya vitu ambavyo unastahili uvimiliki na uvimiliki sasa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Pata kumiliki iliyo stahiki yako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu Ya Yesu Kristo, damu ya Yesu. Tunapopokea kikombe hiki na kupokea mkate huu, ile nguvu ya neno lake ikae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, maana neno lake likitukaa kwa wingi ndani ya neno, ndani ya mioyo yetu, tunao ujasiri. Siku moja nikaongea na vijana nikasema, kama Paulo, kama Yusufu hakufundishwa, we fikiri. Na bila shaka Yusufu anashawishiwa na mwajiri wake mara pa kazi, na mwingine angesema hii ni ndondokea, ni kama vile kwamba uko kwenye mti mwingine unaokota tunda lingine, lakini yeye kwa kuwa ana neno la Mungu ndani yake akasema, nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu? Kwa tunapopokea mkate huu ambaye Yesu ndiye mkate wa uzima, ambaye ni neno, kwa neno lake likitukaa kwa wingi, utajisimamia mwenyewe pasipo kusimamiwa na mtu. Yusufu hakusimamiwa na mtu, akajisimamia mwenyewe. Kwa hiyo nguvu ya neno la Kristo likitukaa ndani ya mioyo yetu, kila mmoja atajisimamia mahali alipo, na Mungu atujalie neema ya kuweza kujisimamia katika jina la Yesu Kristo. Tunapopokea kikombe hiki, tunapopokea meza hii, tukumbuke aliyetuagiza ni mwenye mamlaka, Yesu Kristo, ambaye anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo tunatimiza mamlaka, unamtumikia Yesu mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Hiyo sawa na Mathayo 28:18-20. Kwa hiyo tunatimiza mamlaka ambayo mwenye mamlaka alituagiza. Lakini tunapopokea mkate huu tunakumbuka upendo wa Mungu sana, Yohana 3:16 na Yohana 13:34-35 na Yohana 15:13, kwamba tunapopokea mkate huu tunakumbuka upendo wa Mungu, kwamba sisi wenye dhambi Mungu ametupenda. Nabarikiwa na Zaburi ambayo inasema Mungu angeangalia maovu yetu, nani angesimama? Watumishi wa Mungu, unapopokea mkate huu, unapopokea kikombe hiki, hebu uone upendo wa Mungu. Unapouona upendo wa Mungu, na hata anatuagiza pendaneni ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda. Upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo hauoni uchungu. Mungu atupe neema katika hali ya upendo, ili kila roho ya uchungu ambayo umebebelea uweze kuachilia, maana yeye mwenyewe aliachilia. Kesho tutazungumza juu ya maneno saba msalabani. Kesho tutazungumza juu ya maneno saba msalabani, ikiwemo na kusamehe. Lakini leo tunazungumza kwamba tunaposhiriki ibada hii ni kwamba tunakumbuka upendo wa Mungu. Siku moja nikawa naongea na wanandoa, nikawa nawauliza kwamba unakumbuka mwenzi wako alikuambia lini nakupenda? Ila sikumbuki. Nikawa naongea na wanandoa kwenye semina ya ndoa kwamba aniambie sasa hivi nakupenda ili iweje? Lakini upendo huvumilia, upendo unaishi. Ile nakupenda, kwa mfano mimi pale tu mke wangu namwambia nakupenda, na anashangaa sana, na mimi nakupenda. Maana yake nilivyomwambia nakupenda kipindi kile, na hata sasa tu bana yeye anasema na mimi nakupenda. Maana yake penzi halijachuja. Kwa upendo upo, unaendelea, unaendelea. Na huyu ambaye tunashiriki na katika ibada hii alitupenda, na anasema hayuko mtu mwenye upendo sawa sana huyu. Hiyo ni Yohana 15:13, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa Yesu ametupenda. Kwa hiyo tunaposhiriki ibada hii tunakumbuka upendo, na tunapokumbuka upendo maana yake tunapewa assignment, tunapewa kazi ya kufanya ya sisi nasi kutembea katika upendo. Hata huyu mwanao ambaye jana tukawa tunazungumza kwamba ni wa bahati mbaya, unahitaji naye kumpenda.
Maana hayuko wa bahati mbaya. Hata huyu mume ambao unafikiri nafuu angekuwa mume wangu, mume wa mwenzako, na hajawa mume wako, ni mume wa mwingine, unahitaji kumpenda hata kama ni mlevi, maana mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hata huyu ambaye mida mingine halali nyumbani, mida mingine atasema niko night, kumbe yuko night, night anayoijua yeye, unahitaji kumpenda na kumwombea ili Mungu aweze kumbadilisha. Kwa hiyo tunaposhiriki ibada hii tunakumbuka ondoleo la dhambi, maana kwa kikombe hiki na damu hii Yesu anasema fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho na ondoleo la dhambi. Kwa hiyo anatusafisha. Mliokuwepo majuzi nikasema kwenye makalo kule chini kuna mizigo, na kukiwa na mizigo na wewe pale kwenye karo na unakaa pale juu unapaona pako safi, lakini kule chini kuna magogo. Lakini pamoja na magogo kwako kule chini na hapa juu kwenye karo unakaa kiroho safi, maana pale kwenye ile sakafu unapaona pako safi. Na ndivyo ambavyo Mungu pamoja na magogo na uchafu ulionao, lakini anapotusafisha ni damu yake anayoiangalia kwetu, pamoja na uchafu ule ambao unakuwa kama magogo yaliyoko eneo ya kuhifadhi magogo, lakini ile damu ya Yesu Kristo inatupa heshima, na ikitupa ile heshima, ile namna ya magogo ambayo yananuka yameoza, lakini ile nguvu ya damu ya Pasaka inakupa heshima. Lakini magogo huko yaliyokaa, huko yalikokaa, lakini ni hali hatari, na wewe unajua kilichoko huko, lakini unakaa pale juu, maana pako safi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya ibada hii iko nguvu ya uponyaji. Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24. Unapopokea kikombe hiki, damu ya Yesu inaponya, na kwa kupigwa kwake tunapokea uponyaji. Mungu aleta uponyaji. Na kule ofisini wakati wanaomba, wakati tunaombea mambo haya, kwamba hii divai tunaigeuza kuwa damu yako Yesu Kristo. Kwa hii divai ambayo ni ya kawaida, lakini ndani yake tuiamini nguvu ya damu ya mwana kondoo iletayo uponyaji, inayonena mema. Hata kama wako waliokunenea mabaya, lakini kwa jioni ya leo unenewe mema. Tunayafuta mabaya yote ulionenewa na waliokunenea, unaowafahamu na tusiowafahamu, lakini tunanena yaliyo mema. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo inenayo mema. Kila yaliyo mema yawe juu yako, kila yaliyo mema yawe katika malango yako, kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, mema yawe juu yako. Tunaposhiriki ibada hii tunapokea upatanisho. Katika ile Efeso 2:13-16 na Wakorinto wa pili 5:18 iko nguvu ya upatanisho katika msalaba. Patana na rafiki yako, patana na mwenzi wako, patana na yule ambaye hukutaka kupatana naye. Kupitia ibada hii iko nguvu ya upatanisho. Mungu atupatanishe katika maeneo ambayo nafikiri haiwezekani, lakini nguvu ya damu ya Pasaka itupatanishe. Nimalize kwa kusema, na nikiusoma ule mstari wa 50, ule wa 53, anasema basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywea damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kwa hiyo tunapopokea mkate huu na kikombe hiki tunapokea uzima. Na uzima nabarikiwa naposoma ile Yohana 17 mstari wa 3 imeandikwa, na uzima wa milele ndio huu, Wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa uzima tunaupokea kwa kumwamini Yesu, huyu aliyekufa, huyu atakayekuja. Kwa kumwamini Yesu Kristo tunapokea uzima. Kwa kupokea kikombe hiki tunasamehewa dhambi. Anatutizama kwa sura mpya, lakini nasi tunatizamana kama familia moja. Pamoja na mengi tuliyoumizana, upendo wa Mungu unatufunika.